Akizungumza na wafanyakazi wa shirika hilo, Rashid amesema ZBC imedhamiria kuingia katika ushindani na vyombo vingine vya habari na kwamba ili kufanikiwa katika mpango huo lazima liwe na wafanyakazi waliobobea kitaaluma. Amefahamisha kwamba matengenezo yanayoendelea hivi sasa katika shirika hilo yana lengo la kuweka vifaa vya kisasa vitakavyopelekea kufanikiwa kuingia katika ushindani huo. Amesifu ushirikiano uliopo baina ya uongozi na wafanyakazi wa shirika hilo na kutaka uendelezwe kwani ni chachu ya kuyafikia maendeleo.
Kwa mshikamano huu, kufanya kazi kwa pamoja huku, kushirikiana mpaka tumeyakamilisha yetu, mzidi kuendelea kuliko vile mlivyofanya. Uongozi wa wizara unatoa pongezi maalum kuona kwamba Wizara ya Habari hii kwa ujumla wake ilitegemea sana, ihojiwe sana upande wa ZBC na mengi yanayotokana na utendaji wa ZBC, lakini ndiyo sehemu ambayo haikupata masuala kwenye upitishaji wa bajeti. Kwa sababu gani? Mmetekeleza yale yaliyotakiwa kutekelezwa na watu wameyaona. Sisi hatuna budi kukushukuruni mpaka ile shukurani iwe hamna nyingine la neno jingine la kusema zaidi ya lile asante sana.
Mshauri wa Waziri wa Habari Mheshimiwa Abdallah Mwinyi amesisitiza viongozi kutumia hekima kwa wafanyakazi wanaowaongoza hasa katika kutoa maamuzi.
Mtu akifanya kitu kizuri ukampeta on the shoulder, wewe mkubwa, ukamwambia well done, basi atatamani asipafute pale juu ya bega. Vile ulivyompeta ukamwambia well done, basi atavaa shati lile ile siku 20, kwa sababu pale umepiga begani pale, pasidhalilike. Ndio maana yake uzito wake, sisi tumetoka tuelewana.
Mkurugenzi wa shirika la ZBC Ayman Due amesema wafanyakazi wa shirika hilo hana wasiwasi nao kwa kuwa ni wenye kukubali mabadiliko ya chombo hicho.
Na wafanyakazi wa ZBC ni wasikivu kwa yale maelekezo ambayo umewapatia wafanyakazi katika suala zima la kujiendeleza na kufanya kazi zao vizuri, basi na uhakika kwamba wameyasikia na watafanyia kazi, kwa sababu huo umekuwa ni wimbo wa kila siku.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.